Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na GIGYMONEY, GIGYMONEY OG. Siku ya jana bwana, na yeye aliweza kufanyiwa kitu na bwana wake. Aliweza kufanyiwa kitu na bwana wake, akaletewa pia gift, kama jina lake Gift. Unaona bwana, siku ya jana bwana, kila mmoja alionyesha kwamba bwana, si nyie tu ndo mnaopendwa, hata sisi wengine pia tunapendwa vile vile. So GIGYMONEY ni miongoni mwa watu ambao jana pia walionyesha umma kwamba bwana, kama ni swala zima la kupendwa, kila mmoja anapendwa. Kama ni swala zima la kupendwa, kila mmoja anapendwa. So kuna video ambayo GIGYMONEY bwana aliweza kuposti akiwa tayari amepewa box lake la zawadi siku ya jana, siku ya Valentine, na GIGYMONEY akawa analifungua kwa mbwembwe na bashasha akiwa na furaha kama yote. Unaona bwana, kwa mpenzi wake kumletea hiyo zawadi. Nadhani tuangalie hapo, lakini japo watu wanasema eti oh, amejinunulia na nini, unajua tena watu hawaamini kwamba haya mapicha picha na mavideo video ambayo tunayaona kila mmoja ni kweli, kuna ukweli ndani yake. Wengine wamejinunulia, wengine wamejizawadia wenyewe. Kwa hiyo watu jamani, wasitishike na kuona kwamba da mastaa wanapendwa kuliko sisi. No. Kuna wengine ambao wamejinunulia wenyewe. So kama Hamisa Mobetto pia wanasema amejinunulia, GIGYMONEY pia watu wanasema amejinunulia. So tuangalie jamani hapo video. Kama ambavyo tumetoka kuangalia, au huyu akaja akasema kwamba GIGYMONEY akifungua zawadi yake ya Valentine. Huyu akaja akasema huyu mtu kajiwishi mwenyewe kabisa. Kwa sababu kwamba hebu niazime hela zenu, ni posti alafu nitawarudishia. Huyu mwingine akaja akasema kwa hiyo mnajitengenezea zawadi wenyewe. Kwa sababu kwamba shida iko wapi? Kama kajitengenezea safi kabisa, mwakani kopa na wewe ujitengenezee zawadi, maana hata kutengenezea maana hata kunitengenezea kwamba maana hata kujitengenezea sio bure. Lazima uwe na pesa na kujitengenezea sio kama GIGYMONEY kajitengenezea. Mimi naona kwamba na kujitengenezea sio bure, lazima uwe na pesa. So kama GIGYMONEY kajitengenezea, mimi naona ni vizuri tu, raha jipe mwenyewe. Yakaja akasema mimi nawashangaa kweli walivyokazana kumwambia mwenzao eti amejitengenezea. Nadhani wamekuwa hao, nadhani kwa kuwa hao hawana basi kila mtu eti hana pesa. Mwingine akaja akasema kwamba ujumbe mrefu sitaweza kusoma tafadhali. Yakaja akasema maisha yanaenda kasi sana jamani, kama tetemeko la Uturuki kweli. GIGYMONEY wa kupewa hela zote hizo. Yakaja akasema mwenyewe na shangaa, mropokaji huyo kajipa mwenyewe tu. Kwa sababu kwamba wanajitengenezea wenyewe. Hata siku hizi tumewazoea kweli kweli, hata hawatusumbui. Yakaja akasema kwamba wamepambana sana kujizawadia jamani, du ni huzuni. Kwa sababu kwamba GIGYMONEY anakaribia kufa. Yakaja akasema wamejitahidi kujizawadia zawadi hawa vimbwengo wetu wa Tanzania. Kwa sababu kwamba tuone ukipewa Gigi, sio tuone limefika tu. Kwa sababu kwamba kwa hiyo wanaume wasio na pesa leo wote ni masingo, maana ni pesa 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 tupu. Kwa sababu kwamba hivi huwa wanajitumia.
Au ni kweli wapo na wanaume wa kuwapa? Mimi nahisi kama ni maigizo hivi, au wenzangu mnaonaje? Maana wanaume wa hivyo ni kweli wapo kwa wasanii tu. Sisi wa kijiwe nongwa hawapo, mnashangaa sana. Huyu hapa mwingine pia akaja akasema mbona kama kuna mahindi ya kuchemsha. Sasa kwamba alafu eti anavuta na boksi la chini lenye hela. Huyu akaja akasema ambaye ana mahusiano na huyu dada na kazi sana. Mwingine akaja akasema, anasema kwamba mbona kama kajinunulia, lakini kwa sababu kwamba zawadi ya kujiandalia mwenyewe zinajulikana tu. Mwingine akaja akasema kwamba anasemaje? Anasema kwamba hivi jamani, watu wote mastaa waume zenu wana pesa kiasi hicho? Maana kila zawadi naona kuna pesa ndani yake.
Dryer.
Hebu naomba naongea na unaniingilia sana. Mnasema hivi yani hata kuzichana, sio kuzifunga funga jamani. Watu na vipilipili shoga yangu. Tuna nywele mbaya. Tuna nywele mbaya huku. Yaani ungetuona hizi mawigi tukitoa ni misiba. Ukishamuona Baliganana bila wigi inaanzia huku. Mimi vinaanzia nyuma zaidi. Kwa ndugu yangu,
Pala ndio mabalau.
mimi naambia ukweli, naupenda umaarufu na nauheshimu. Kama unautaka umaarufu na ulikuwa unauhangaikia, hakikisha unaukip vizuri. Mimi msichana nampenda sana, kwanza ni ana nguvu, tatu ana jina, alafu nne kutoa yote ni mtu ambaye kasimama kidedea akaenda jamani. Ila shoga yangu mimi ningekuwa ni yeye sasa hivi, wewe lazima ningewanyosha na straight moja kichwani makini ya kijivu.
Na twendi na Konde Boy na vile vinywele.
Baby, umeona video yake hivyo trend?
Nimeiona.
Wenye nyimbo wenyewe wametoa vitu havijaenda.
Zinanyika.
Lakini nywele zimestaki kwenye screen moja kwa naonyesha video vikaganda. Kama mama mkeka. Nusu mkeka beti.
Sasa amelala kamzidi jamani.
Sofia Melo kaenda kuweka wigi kwa Johnny John.
Kaenda kwa Jodijo.
Ameweza bwana wewe. Wewe wigi bei wewe.
Basi kaweza, kaweza.
No, yule pale afuata soa wigi wewe. Yule dem, wallahi babangu arudi soa wigi. Yule dem ana nywele. Ana nywele mashallah, Mungu kambariki.
Angezipasi.
Azipasi pasi 20,000 sio 30,000. Aziweke rollers, azibane. Yaani baby ngombe kitu. Inawezekana sio kama mtu kajaliwa Insta. Insta inataka mashaka pamba. Insta inataka maisha zai. Yaani kama wewe ni natural sijui mzuri vipi baby, natural achia misitu muda huu. Nywele zako hivi zinajua zimeongezeka bleach eh? Zitakuwa katani. Sasa mimi kiukweli I don't like it. Mimi nakupenda sana, unanivutia sana yaani vimbwanga vyako mimi nimependa bwana. Wanawake ndo wanakuwa hivyo. Alafu unajua yule shemeji yangu kakangu mmoja hivi wa zamani. Kwa yaani napenda pambe zake, wifi yangu yenye shemeji, wifi yangu. Kwa yaani kuna ile tu yaani naona wifi yangu kaweza, ila sasa hizi nywele ndio unajikubali. Au tena amekuweka wigi zambi. Hiyo mirangi sio zambi.
Zambi.
No bwana, anempenda mtu amwambie ukweli, usimseme pembeni, mnaongeongea pembeni hamuwezi. Tu unamwambia hapa live baby, mimi akininunia akinichukia sina basi, mjui sijawahi kumuona wala sina mpango wa kukutana naye.
Live bila check.
Ila ukweli ni kwamba tunaokufuatilia kwa kipindi hiki tunashindwa kuclick double tap pale tukakufollow kwa sababu nywele zako tu uzipende. Mimi naomba uzipende hizo nywele, mimi sina shoga yangu sina. Yaani kipilipili changu kimeanzia nyuma huko danger vu zinja troopers, you know right? Mbona sina mlikuwa na nywele mnakuwa wachafu? Bwana hizo nywele bwana zipende. Zipende bwana hizo nywele, mimi nazipenda. No. Kuna mtu anasema tena nywele nzuri yuko block. Anaweza kawa hana hela, ila akawa tu na kitanda chake kimoja cha moto.
Ndio.
Akazinyosha zile nywele, akazibana kidoti. Asitupake hata makeup ambaye 60,000 50,000 30,000 ya nini? Akatujia tu hapa yuko pambe. Awe unajua balaa lake. Unajua mama mchumba.
Washua sio mbaya.
Fanyaje mapenzi?